Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bado tupo katika nasaha za mwezi mtukufu wa Ramadhani, nasaha ambazo tunajaribu kukumbushana na kuweza kurekebishana baadhi ya yale makosa ambayo yanaonekana kwamba yapo yameenea katika jamii. Kuna wengine wanafanya kwa kutofahamu ule usahihi wake, lakini kuna wengine wanafanya kwa kusahau, na kuna wengine ikawa wanafanya kutokana na ule udhaifu tu wa kibinadamu. Haya yote tunajaribu kukumbushana ili kuangalia kwamba ni jinsi gani tunaweza tukafunga somo yetu ya Ramadhani, lakini wakati huo tukapata faida kubwa zaidi kuliko zile faida ambazo tunazipata katika kipindi hiki ambacho tunafanya vitu, baadhi ya vitu kwa kutoelewa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya leo kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo. Baada ya kuwapa uwezo, ikafika wakati wakawa wanaweza kuwaita ndugu zao Waislamu wenzao kwa ajili ya kwenda kufutari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie kila la kheri na aweze kuwalipa, kuwabariki katika kile ambacho wamekitoa, lakini pia vile Mwenyezi Mungu aweze kuwapa badala katika mali ambazo wamezitoa wao na ile ambayo imebaki katika mifuko yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka na aweze kuongeza katika zile walizokuwa nazo. Lakini najaribu kuangalia baadhi ya watu ambao sisi tunakwenda baada ya kualikwa, tumekwenda kufutari kule, nini wajibu wetu baada ya pale? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini? Kuna vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Kuna dua maalum tunasema kwamba al-adhiya maathura, dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akaenda kufutari kwenye nyumba ya watu fulani, dua gani Mtume alikuwa akiomba? Itakuwa vizuri, itakuwa vema mimi na wewe tunapopata fursa hiyo tukaenda kwa ndugu zetu wakatualika, tukaenda tukafutari, basi tusome dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye pia alikuwa akiomba dua kama hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa pale anapokwenda kufutari kwenye nyumba ya watu fulani, dua ambayo Mtume akiwa, maneno ambayo alikuwa akiyasema, aftara indakum saimun, aftara indakum saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa tanazzalat alaykum almalaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba maneno haya, akiyasema maneno haya kwamba wameftari nyumbani kwenu wale waliofunga, lakini chakula chenu kimeliwa na watu wema na malaika pia nao wameshuka. Angalia maneno yalivyokuwa mazuri. Aswaimun, wamefutari waliofunga. Wakati huo unastashiri, unatia fikra waliofunga ni watu gani, lakini waliofunga wameelezewa vipi, kheri zao ziko vipi? Hao waliofunga si ndo wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumzia kwamba yoyote atakayefunga Ramadhani akitaraji kheri kwa Mwenyezi Mungu, akimwamini Mwenyezi Mungu na akitaraji malipo mema, atasamehewa madhambi yake. Maana yake unatia fikra kwamba waliokuja kufunga ni wale ambao madhambi yao yamesamehewa. Waliokuja kufunga wale akala ta'amukumul abrar, waliokuja kufunga ni watu wema. Kumbe chakula chenu kimeliwa na watu wema. Lakini pia malaika nao hawakuwa nyuma, pia nao walikuwepo katika kuja kuleta rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim alikuwa akisema, Allahumma at'im man at'amani wa asqi man saqani. Ewe Allah, ewe Allah, mpe chakula yule ambaye amenilisha mimi chakula. At'im, mlishe, mlishe yule aliyenilisha mimi. Maana yake mpe yule aliyenipa. Ni dua ambazo tunatakiwa tusome sisi. Tumekwenda kwa mtu ametualika, tumekwenda sawa, tunatumia lugha zile bwana, bwana jazakallahu khaira, Allah akulipe khairi. Sawa, Allah atamlipa khairi ndio, lakini pamoja na hayo tuangalie zile adhi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaziomba. Kwamba Mtume anasema Allahumma at'im man at'amani wa asqi man saqani. Ewe Mwenyezi Mungu, yule ambaye amenipa mimi chakula, amenilisha mimi chakula, Mwenyezi Mungu na wewe umlishe chakula. Lakini yule ambaye amenipa mimi kinywaji, nikapata maji nikanywa juisi, Mwenyezi Mungu na wewe pia nyweshe mtu kama huyo. Kwa hizi ni dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiziomba. Lakini pia si hizo tu, kuna dua nyingine ambayo pia nayo ni muhimu sana kuifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ambazo amefundisha pia, Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Allahumma Barik lahum fima razaktahum, e Mwenyezi Mungu wabariki katika riziki uliowapa, lakini waghfir lahum warhamhum, wasamehe warehemu, wasamehe lakini pia waonee huruma. Hizi ni dua ambazo tumefundishwa. Kwa hiyo wewe Muislamu, ndugu yangu Muislamu, unapoalikwa kwa ndugu yako Muislamu ukaenda kule kwenda kufutari, usije ukasahau kumwombea dua hizi. Ni dua ambazo muhimu sana, kwa sababu tayari unamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe riziki kama alivyokulisha wewe, unamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe chakula, ampe kinywaji kama alivyokunywesha wewe, lakini pia unamuomba Mwenyezi Mungu atie baraka katika vile ambavyo yeye ametulisha, zile riziki alizokuwa nazo atie baraka mule, lakini awasamehe madhambi yao pia vile vile Mwenyezi Mungu awaonee huruma. Hizi ni dua muhimu sana ndugu yangu Muislamu, usije ukaghafilika nazo. Inawezekana hapa sasa hivi ukazisikia usiweze kuzikariri kichwani, lakini fursa uko nayo, unaweza hata ukamfuata shekhe yoyote aliyekuwa jirani yako ukamuuliza na ukamwambia, naomba nifundishe zile dua ambazo unaweza kumwombea mtu pale atakapokuwa ameukaribisha chakula kwake kwenda ukafutari. Hadi kufikia hapa kwa leo hii, na saa zetu tutakuwa zimeishia hapa. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.